Imefika wakati kuna watu mpaka wao wakiwa kwenye viwanja vyao vya mazoezi wanaiga tu mtindo wa kukunja kaptula kama Stephane Aziz Ki. Ile ni kwa sababu mchezaji amekuwa ni brand kubwa na sio mchezaji wa daraja dogo. Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa daraja kubwa. Kwa hiyo ukizungumzia swala la kibiashara, ni mchezaji ambaye kwangu mimi ninamuona hata ukimweka sokoni kwenye msimu huu, sio kwa maana ya kumuuza, kwa maana ya umtumie kwenye kutangaza bidhaa. Stephane Aziz Ki bidhaa yako ataipeleka mjini zaidi, kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na consistency msimu huu. Na hata iliwahi kutokea barani Ulaya, nilimwambia mtu kuna tuzo ilitoka ya mwaka 2021 nafikiri au 2022, alipewa Ballon d'Or Leo Messi. Nikamwambia mtu hii tuzo atakuwa kupewa Robert Lewandowski. Akaniuliza kwa nini, nikamwambia hii tuzo ya Ballon d'Or imetoka kibiashara. Nikamwambia asubiri tuzo ya FIFA ambayo inakuja kwa malengo ya kuwa na mchango wa maendeleo ya mpira duniani atapewa nani. Mwaka huo huo tuzo ilotolewa na FIFA akapewa Robert Lewandowski. Wao hawakwenda tu kwa kigezo cha kibiashara, lakini tuzo ya Ballon d'Or na ndio chanzo cha FIFA kujitoa kwenye sehemu ya Ballon d'Or, kwa sababu Ballon d'Or ilikuwa ni sehemu pia ya watu kupitisha biashara zao, kwa sababu mchezaji anayehusika kwa wakati huo mkimpa tuzo na imetoka kwenu, maana yake hata nyinyi watu ambao mmempa tuzo mnapata credibility. Kwa hiyo kwenye swala la kibiashara Stephane Aziz Ki yuko mbali zaidi kuliko Joseph Guede.
Hapo msikilizaji, naweza nikampa tu mfano mrahisi sana. Unajua wanapokuwa wanagawa zile tuzo, kuna picha ambazo wanazichukua pale chini na kunakuwa kuna endorsements nyingi za kutosha. Sasa waandishi ni wengi wa habari wa hapa Tanzania na wa nje ya Tanzania. Mind you, yule typical ambaye kweli ni pure mwandishi wa hapa Tanzania akiwa anataka kuelekeza habari moja kwa moja tu, yoyote yule ambaye anaweza kushinda tuzo, ametoka timu yoyote, ataiweka hiyo taarifa kwamba mchezaji fulani ameweza kushinda uchezaji bora. Lakini kuna wale waandishi wa habari ambao what matters ni yeye atapata nini baada ya kutoa hiyo taarifa. Hasa hasa hata waandishi ambao wako nje ya mipaka. Kwa hiyo mfano akikuta ni Stephane Aziz Ki amewin tuzo, ni rahisi kuchukua ile taarifa hata kusema labda Aziz Ki does it again, ameifanya kwa mara nyingine. Unaona kwamba Stephane Aziz Ki ameweza kushinda tuzo, akiamini kwamba taarifa yangu hii inaweza kuuza kwa kitu ambacho ameisha kionesha Aziz Ki kwenye ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo kibiashara imekaa namna hiyo. Kwa hiyo mara nyingi kuna watu ambao wanatazama biashara. Amezungumza vizuri hata kwenye Ballon d'Or, sio tu hiyo ya 2021, kuna tuzo kadhaa ambazo zimetolewa zikiwa zimekaa market wise kwamba ni nini tutakipata baada ya kuwa tumetangaza huyo mshindi. Lakini mind you, lazima kuna kitu ambacho huyo mchezaji anakuwa amefanyaje, amekionesha kidogo. Kwa hiyo ukiona watu wanapambana kukuza hizi brand ni kwa ajili ya sababu tu nyingi ambazo zinaweza zikamsaidia kwenye mambo mengi. Kuna hata wachezaji huwa wanatoka hapo mwenyewe anakubali kwamba kwa ninavyotazama hii tuzo alistahili mchezaji fulani, lakini that's how thing work in football.
Fulani. E bana, Lutengano, wewe unasemaje? Unaungana na ndugu zako hawa kwamba Stefano hakustahili kupewa hiyo tuzo?
Mi naungana nao, wameshamaliza kila kitu.
Wamemaliza kila kitu.
Kila kitu.
Basi na wewe unafikiri labda angeongezeka mwingine kama ambavyo Chisano amesema, labda ingekuwa Djigui Diarra angeweza kuleta ushindani pia kwa Stephane Aziz Ki?
Nilikuwa namtazama Kipre, lakini nimeangalia michezo ya Azam FC, walicheza mitatu. Mchezo wa kwanza walicheza michezo ambao walicheza dhidi ya Ihefu, wakacheza na Mashujaa na Namungo. Kipre alifunga kwenye mchezo dhidi ya Namungo magoli mawili. Nafikiri pia alitoa assist ya goli la Faisali na Ihefu. Kwa hiyo kwenye involvement, kwenye kuhusika amehusika kwenye magoli kama matatu, akifunga mawili na assist moja. Nadhani angekuwa pia mpinzani wa hao watu ambao walikuwa wametajwa kwenye hiyo tuzo.
Lakini alikuwepo katika watatu wa mwisho alibakia yupo Kipre.
Yes, yani kwa listi ya Chisano. Si alimweka Stephane Aziz Ki, mimi ningemtoa Azizi ningemweka Kipre.
Haya, kwa upande wa Miguel Gamondi, Chisano, una wasiwasi hapo?
Yule bwana hana mpinzani.
Hana mpinzani.
Mwezi wa 4 kafanya vizuri kuliko kocha yoyote. Kwa hiyo mimi wala sikushangazwa. Na unajua ukiangalia timu yake kwenye mwezi wa 4, imagine timu imecheza mechi 4, imeruhusu goli 1. Alafu wewe timu yako imefunga goli ngapi? Kafunga goli 3 dhidi ya Singida Fountain Gate, kafunga goli 2 dhidi ya Simba, goli 5 hizo. Baada ya hapo mechi ya JKT Tanzania Young Africans hawakufunga, ikaja timu ikafunga goli Kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo timu yake imefunga goli 6 kwenye mechi 4. You can imagine top performance, alafu ya timu yake imeruhusu goli 1 katika mechi 4, kuna point 12, yeye kaondoka na alama 10.
Ndio.
Hajapoteza, katoa sare mchezo mmoja. Kwa hiyo ni kocha ambaye alikuwa amestahili kupewa tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 4. Timu kwenye mechi 4 imefunga goli 6, imeruhusu goli 1, imechukua alama 10 kati ya alama 12. Good performance. Na ukiangalia kwenye hizo mechi 4 walizocheza, Young Africans kacheza mechi ngapi nyumbani? Kacheza mechi nyumbani dhidi ya Simba, kacheza nyumbani dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo kwenye mechi 4 za mwezi wa 4, Young Africans kashinda mechi 2, mechi ya kwanza mechi tatu, katika mechi tatu alizoshinda Young Africans, mechi ya kwanza kashinda akiwa ugenini, ya pili kashinda nyumbani, katoa sare ugenini, kashinda nyumbani.
Mechi tatu.
Gamondi watu walikuwa wanapambana nao. Alikuwa anapambana na kocha wa Azam, Bruno Ferri na kocha wa JKT.
Ndio.
Ukimtazama JKT kwenye michezo ambayo amecheza, ameshinda na Mtibwa pekee.
Ndio.
Michezo mingine ametoa sare na Dodoma, ametoa sare na Tabora, ametoa sare na I think ilikuwa na Yanga.
Yanga.
Ukimwangalia Azam kwa Bruno Ferri kama nilivyotaja hapo awali, ameshinda kwa Namungo, lakini pia alicheza na Ihefu pia akashinda, lakini alitoa sare na Mashujaa. Kwa hiyo ukiangalia wapinzani wake, mfano kwa Azam, yeye tutampa advantage ya kucheza michezo mingi. Amecheza michezo minne. Azam kacheza michezo mitatu, kashinda miwili, katoa sare mchezo mmoja. Ukimtazama JKT, kashinda mchezo mmoja, katoa sare michezo minne. Kwa hiyo bado huwezi ukapata ile test ya kwamba ukapata sababu ya kwamba Gamondi labda kuna kitu ambacho kilimuofa.
Sema Yusuf Dabo alikuwa ni real challenge kwa sababu hata na kwenye michezo hiyo timu Bruno Ferri, Bruno Ferri anasimama pale kwenye touchline
I mean nini Bruno Ferri sio
Hii issue inawachanganya sana watu, lakini sawa wataielewa.
Dabo kwenye naam. Yes. Kwa hiyo Bruno Ferri alikuwa ni real challenge kwa sababu hata kwenye timu ya Azam pia haijaruhusu bao hata moja, haijafungwa goli hata moja kwenye huo msimu.
Ndio maana nikasema advantage kwake ni michezo.
Lakini michezo tu ya idadi ya michezo, lakini hata kwenye goalkeeping Diarra anakuja kupata faida wapi?
Yes.
Ni kwamba michezo yote kacheza Diarra mwezi wa 4, lakini kwa upande wa Azam kuna mchezo mmoja amecheza Foba, mwingine na amecheza Mohamed Mustafa. Kwa hiyo amecheza tu michezo miwili, clean sheet mbili kwa Mohamed Mustafa, clean sheet moja kwa Foba. Kwa hiyo obviously Miguel Gamondi amestahili hiyo tuzo.
Amestahili. Haya, ligi inaendelea tena leo hii. Lakini kabla ya leo ligi kuendelea, soka Tanzania bara, jana mechi moja ilipigwa, Mashujaa wakiwa nyumbani ilikubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Yanga, mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwelikweli. Mara baada ya mchezo kumalizika, Mohamed Bares naye alipata nafasi ya kuzungumza kwa upande wake.
Mimi nasema hawakunishinda, isipokuwa ni mistake ya defense kidogo, tumefanya mistake tu kwa sababu tumeweza kuzuia dakika zote, wamefunga goli dakika 40. Nasema labda ni matokeo ambayo yametokezea baada ya ku delay. Kuna sehemu ambayo wamedelay mabeki. Tunafahamu kuwa nimesema hapa kwamba wachezaji mmoja mmoja anaweza akaamua matokeo, na ndio wale wale ambao wameamua matokeo. Aziz Ki kapokea mpira, kaweza kumbiti beki wetu, kaweka mpira sehemu nzuri, kaja mchezaji ambaye kaitumia nafasi.
Naam, huyo ni Mohamed Bares akizungumza kwamba mechi ilikuwa nzuri upande wao, lakini ni kosa moja ambalo wamefanya likaenda kuwagharimu wao kupoteza alama tatu wakiwa wako nyumbani. Kwa upande wa Yanga alizungumza nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto mara baada ya mchezo huo kumalizika.
Sisi mpaka kwa wachezaji wenzetu nacho email kwetu sisi hapa ni attention mashabiki wetu kwamba katika kila game kwetu sisi ni ushindi, na sisi wenyewe mpaka sasa hivi tunaelekea katika sehemu ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo si kila mechi kwetu sisi ni finali. Tumekuja hapa Kigoma ilikuwa ni mbali, lakini Mashujaa ni timu kubwa na timu ambayo ni ngumu, imepanda, lakini timu ambayo ni ngumu na wachezaji ambao experience na wacheza ligi. Kwa hiyo tumekutana nao, kitu choamua ni uzoefu wa mtu mmoja mmoja, tumeweza kupata goli, basi mpaka sasa hivi tunasema alhamdulillah rabbil alamin. Leo yetu ni moja tu, pointi 3 peke yake. Hamna lugha nyingine zaidi ya hiyo, ni pointi 3. Kiingia uwanjani za kufight kupata pointi 3, mambo mengine yatajulikana mbele ya safari.
Ni Bakari Nondo Mwamnyeto huyo. Jana Yanga wametakata na kuendelea kukaa kunako kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara, wakionyesha bado wako na moto kwelikweli, wakitaka kutetea taji lao kwa mara nyingine tena. Gift Choni, nafasi ya Yanga ambayo imepatikana jana, yule yule Guede akaonyesha uwezo wa hali ya juu akawapatia alama tatu muhimu. Kabla ya kwenda kuzungumza mengi namna ambavyo mchezo umekuwa, Huyu Guede anaonekana kuwa ni mchezaji hatari, na kama ataendelea kuaminika Yanga basi tutaraji makubwa kwake, maana naona kaamka sana katika michezo hii minne mitano hivi karibuni.
Yeah. Joseph Guede ni mchezaji hatari, ni mchezaji hatari. Sio mara ya kwanza nalizungumza hili. Mchezaji ambaye unajua unapoingia kwenye timu au unapoingia kwenye sehemu mpya inakuhitaji muda ili uweze kuingia kwenye ile system, kuingia kwenye mfumo, kupata ile rhythm ya kucheza na wenzako. Na mchezaji ambaye ana consistency kufunga michezo mitatu minne mfululizo, sio mchezaji wa kubeza. Lakini pia aina ya mabao ambayo anayafunga. Huo mchezo ambao tunauzungumza dhidi ya JKT Tanzania ambao Young Africans hawakuweza kuweka mpira kambani, pia kuna kitu ambacho alikionyesha. Yeye ndiye alipiga ile shuti ambayo kidogo watu wakawa wanazungumza namna gani imekwenda imegonga mtambao wa panya, imerudi imegonga chini imeondoka. Yaani kwa hiyo touch zake kwamba mpira umekuja, anticipation yake ni kubwa. Unajua mchezaji ambaye ana uwezo wa kutambua nini atakifanya kabla haja receive mpira ni mchezaji wa kuogopa. Kwa nini nazungumza hivyo? Yaani huwa kuna nyakati ambazo hahitaji kugusa mpira mara mbili. First touch ameupiga. Kwa maana ya kwamba hizi semi volleys anapiga nyingi, kwa maana ya kwamba ni mchezaji ambaye ana uharaka wa kutambua ni kitu gani akifanya kabla haja receive mpira, na ni wachezaji wachache ambao wana uwezo huo, kwa sababu unapo receive mpira ndo ukaanza tena kutafakari nifanye nini, unawapa nafasi wapinzani kurudi kwenye zile default positioning, kwenye maeneo yao huru. Wanapokuwa wanarudi kwenye zile maeneo yao, it means wanakuziba mianya ambayo wewe ungeweza kupata nafasi ya kuweka mpira kambani. Lakini ukiwa na uharaka umekuja umeachia kabla watu wakiwa bado wamecustomize, kila mtu yuko pale yuko pale, hawajarudi kwenye maeneo yao kwenye natural positions, ni rahisi kuweka mpira kambani. Tazama aina ya bao ambalo wamekuja kufunga Young Africans hapo jana. Hauwezi ukamsifia Joseph Guede peke yake. Ni uharaka tu wa matendo. Inapigwa pasi moja ndefu, inakwenda na receive Stephane Aziz Ki. Hakukaa na mpira muda mrefu, hakuanza kuwa nao sana, maana kabla watu bado wana customize, turudi turudi turudi, ameachia tayari. Diko Iran amefanya Mudathiri haya basi ameingia kwenye njia, mpira umemkuta mapema tu, ame turn out, amepiga Leon V pass glass cutted, inakwenda moja kwa moja na mkuta Guede. Guede tayari ameanticipate. Unajua ule mpira aliugusa tu kidogo bila kuanticipate ufungi pale. Ina maana wachezaji wengi unapapala umepiga kipa kabutua, lakini tayari ameisha anticipate kwamba huyo kipa atakuwa amejiposition eneo hili. Wakati mpira ukiwa unakuja pembeni, lazima kipa atapiga hatua kadhaa kwenda kwenye near post ili aendelee kukaa karibu na mpira utakapokuwa unatokea. Kwa hiyo muda baada ya kumuongopea kufanya dummy move, yani move ambayo kipa alitegemea labda muda atapiga moja kwa moja au atapiga sideway pass, anakuja anapiga V pass ambayo tayari inamshinda mlinda mlango. Guede tayari ameanticipate, yani kwamba ameisha fanya ubashiri wa nikipokea mpira nifanye nini na ni eneo gani ambalo mlinda mlango atakuwa yupo. Amefika kwenye miguu yake, ametap, amegusa tu akipeleka pembeni ambapo anaamini hata mlinda mlango akistretch huu mpira atakuwa ukuti. Umekwenda una slide snake ball, umekwenda umejaa kambani. Kwa hiyo ni ubora wa jumla wa wachezaji wa Young Africans kutumia nafasi ya pekee ambayo ameipata kipindi team ambayo alikuwa anaishambulia haijarudi kwenye natural positions, wameweza kuweka mpira kambani. Lakini Guede ameweza kuonesha kwamba anavyozidi kutulia na kupata momentum atakuwa ni mtu hatari. Utulivu ambao ameanza kuwa nao ndani ya box sio wa kubeza, kwa sababu sasa hivi unajua, mara nilikuwa nikimwangalia Guede anacheza zaidi juu, lakini sasa hivi anarudi kucheza deep. Jana alikuwa anaonekana anarudi deep, anachukua mipira, anaachia, anafanya decoy runs kurudi kwenye njia. It means kwamba ameshapata ile confidence. Kwa hiyo ni kati ya wachezaji ambao nikiwatazama wana uhatari mkubwa.
Kuna kabla hujaondoka hapo, kuna kitu ambacho ulikiuliza kuhusiana na Guede. Kuna vitu ambavyo nilizungumza kama siku tatu hivi zilizopita kuhusiana na sifa za mshambuliaji. Ukimtazama Guede ni miongoni mwa washambuliaji ambao physical appearance tu inakuonyesha kwamba jamaa ni striker. Height yake alionayo, lakini pia ukimtazama umbo lake, uwezo wa yeye kuweza kumbeat defender labda kwenye ile head to head kwenye shoulder, ukimtazama namna anavyoweza kutembea ile kasi yake, kuna vitu tu vilikuwa vinatoa sifa za kwamba jamaa ni striker. Sasa kuna sifa ambazo striker ili awe elite, kuna vitu ambavyo huwa vinatazamwa nini ambacho anakifanya akiwa uwanjani. Kitu cha kwanza kwenye build up, umemsikia hapo Choni amezungumza kuhusiana na vile ambavyo jamaa alikuwa anajaribu kufanya miondoko akiwa kwenye eneo lake la box. Kwenye build up, mshambuliaji mzuri ni yule ambaye anawafanya walinzi wa timu Kushindwa kutengeneza mashambulizi yao vizuri. Kwa maana ya nini? Unaanza kukaba kwenye eneo lako wewe, kwenye final third yenu, wewe unakuwa wa kwanza kuanza kukaba kama striker. Hivyo vitu Guede amefanikiwa kuweza kuvifanya kwenye michezo hivi karibuni. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuwa na ball manipulation. Ukimtazama namna anavyoweza kutembea, kupata ile comfortability kwenye ile zone of comfort. Tunazungumzia kwamba unapokuwa kwenye lile eneo la boxi, kuna maeneo ambayo wewe ukisimama yanakutambulisha tu kwamba kuna hili eneo huwezi ukafanya kitu, ama yule mwenye anakutizama hawezi akafanya kitu. Guede anavifanya hivyo vitu. Kwenye kitu cha pili, kwenye transition ya timu inavyotembea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, jamaa ana uwezo mzuri wa kupiga mpira. Yaani kupiga mpira kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine na ukamfikia mlengwa. Ana huo uwezo. Kwa hiyo akisogea kwenye eneo jingine kutoka kwenye eneo la boksi, ana uwezo kutembea na mpira akampa mtu pasi, alafu akaenda kwenye eneo zuri, yule mtu aliyemgeia pasi akamrudishia Guede, alafu Guede akafunga pasipokuwa na shida yoyote. Hizo ni sifa ambazo zinakuonyesha jamaa yupo vizuri kwenye hayo maeneo. Kwenye kitu cha tatu, ile domination, kutawala lile boksi la mpinzani ambalo yeye ndio anakwenda kufunga. Guede amevionyesha hivyo vitu. Ana uwezo wa kutulia, kukaa kwenye eneo ambalo beki nambari 5 akatoka kwenye eneo ambalo litakiwa kuwa asili kusimama, akamfuata Guede. Ina maana hiyo ni sifa tu mojawapo ya kwamba jamaa ana uwezo wa kudominate lile boksi, kuwa na uwezo wa kumtoa beki kwenye eneo asili kumpeleka kwenye eneo ambalo yeye yupo. It means beki tu amegundua kwamba huyu jamaa ni hatari, kwa hiyo inatakiwa tummark labda kwenye 1v1, kumtembelea yeye asiweze kuwa na hiyo nafasi. Na uzuri ni kwamba uwezo wake wa kushuti ni mzuri. Akiwa anaenda kushambulia, anashambulia akilifata lile tunasema uso wa goli. Anautizama uso wa goli anapokwenda kushambulia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukimtazama Guede ana sifa zile za kukuonyesha kwamba jamaa anastahili kuwa elite, lakini kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa ni ule tu muunganiko wa kwake wa yeye kucheza dhidi ya washambuliaji wa viungo wa washambuliaji wa timu ya Young Africans, kuzoea mazingira ya nyumbani hapa Tanzania, lakini kuizoea timu na falsafa za mwalimu anataka nini. Hivyo ndivyo vitu vichache ambavyo vilikuwa vinamchelewesha Guede kuingia kwenye huu mfumo ambao amekuwepo hivi sasa.
Chisano, kuna kitu ulitaka kusema hapo kabla ya Lutengano. Ni ubora wa Guede ulitaka kuongezea ama ilikuwa ni nini?
Kwa sababu kwenye